Harmonize amekuja kuzungumza kwamba kuna entertainment nyingine ambayo anataka ifanye, na hii entertainment ni masumbwi au vipi bana? So kupitia ukurasa wake wa Instagram amezungumza kwamba ushindani kwenye muziki umepungua sana, nguvu nyingi zimehamia kwenye media. I think it's a time to show the world another part of man, another game that I can really play. Take your favorite professional fighter who won at least one belt. Please, namaanisha professional with belt. Staki case. Rest do 6 round after Ramazan with 100K US dollar. If you can really fight, start now, donate that money, cause after Ramazan I am dropping global album. Sitokuwa na time kabisa, au sio? Anachokizungumza ni kwamba sasa hivi anahitaji kuonesha watu upande mwingine wa Konde Boy ni nani, hasa kwenye upande wa masumbwi. Sasa anasema yuko serious, anahitaji professional fighter ambaye at least ako na mkanda mmoja. Kama uko na mkanda mmoja ambao umeshinda, unaweza pia ukaanza kuliwania ili pambano, ambapo ametaka round 6, hahitaji kesi, aje mtu ambaye ana mkanda wake. Unaweza pia ukaanza kudonate kama unahitaji kuona hilo pambano. Lakini pia amesema baada ya Ramadhani anakuja na albamu yake, kwa hiyo kama inahitajika ama kama kuna mtu ambaye analihitaji hilo pambano, basi aweke mkwanja sasa hivi, au sio bana? Kwa hiyo hiyo ndio Harmonize anataka kuionyesha side yake nyingine ya upande wa masumbwi au vipi? So lakini pia amezungumza kwamba after Ramazan he is dropping a new album, and anatuambia kwamba this album is gonna be a global album. So let's wait and see what's popping, what's Harmonize dropping to us. Tuendelee kuisikilizia hiyo album baada ya Ramadhani. Huyu anasema unasherehekea nini na P Diddy? Rajabu sema tena. Okay, huyu anasema kamfuate Baba Levo. Huyu anasema kataka mwenyewe brother. Kuna mtu kamtagi hapa, kamtagi Fido, kamwambia Harmonize kayataka kama vipi, weka mkwanja pambano lichezo. Huyu anasema jeshi nakubali sana. Huyu anasema kubwa zaidi. Okay, amekuja mkali wenu, unafahamu pia amekuwa akifanya hizi celebrity fight, na juzi tu ametoka kumtwanga Yusuf Mlela kwenye moja kati ya pambano lao. So anasema huku tutakuua kaka, udugu tutaweka pembeni. Huyu anasema Konde anatania, tusimchukulie serious. Okay, huyu anasema Africa heavyweight champion da Konde Boy, we need another international collaboration. Yeye amezungumza hivyo. Huyu anasema naona unataka kutulia kabisa wasanii wetu sasa. Kwa hiyo ndio hivyo, Konde Boy ametangaza anahitaji mtu ambaye ana mkanda, anahitaji mtu ambaye ana belt, at least one belt, anataka kufanya hiyo fight naye. Kama unajiamini tafuta promoter waweke wapo mkwanja, alafu watu wapande ulingoni. Una maoni gani kuhusiana na hiki ambacho Harmonize amekiweka? Kuna hii hapa video ambayo ameiweka hapa jamaa, anaonyesha msuli au vipi, lakini kuna mmoja bonge la belt amelivaa kiunoni. I don't know ameshinda kwenye fight zake, but that is what it is. Hii hapa ni VOT Media, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.
Mambo, karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, size tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.